Mtu mmoja amepigwa risasi katika eneo la Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi wakati wa maandamano ya siku Saba Saba ambayo yamegeuka kuwa vurugu. Inaripotiwa kuwa mtu huyo alipigwa risasi alipojitambulisha kama Dennis hakuwa katika hatari kubwa ya maisha. Inasemekana alipigwa risasi ya mpira ambayo ilimpiga kwenye moja ya viungo vyake na kumfanya ashindwe kutembea. Shahidi mmoja alizungumza na vyombo vya habari baada ya tukio hilo, alithibitisha kuwa mtu huyo alipigwa risasi alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakikimbia kutoka kwa polisi alipolengwa. Palikuwa na makabiliano ya kukimbizana kati ya polisi na Dennis. Alikuwa anakimbia kando ya barabara na kwa bahati mbaya alipigwa risasi ya mpira, alisema shahidi huyo. Hali pia ilikuwa tete sana eneo la Kangemi, kando ya barabara ya Waiyaki ambapo waandamaji waligeuka kuwa wakatili na hivyo kulazimishwa polisi kutumia silaha na mabomu ya machozi ya kutawanyika. Mtu mmoja alipigwa risasi ingawa hali yake haijafahamika wazi. Ni upi mtazamo wako kwa wewe mdau wa Sawasawa Online Digital? Dropisha comment yako kwenye comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.
Hapa ni Kiserian, Kiserian.